Mambo vipi, mdau wa michezo wa Mwananchi Digital? Mimi naitwa Elias Solomon. Karibu, tuna exclusive interview leo hii na kocha Thierry Hitimana. Tunamfahamu hivyo wengi kutokana na kuhudumu kwake hapa nchini kwa kipindi kirefu. Hitimana tumezungumza naye safari yake namna ambavyo ilivyokuwa ya ufanyaji kazi hapa nchini, ukianzia na Namungo, baadaye akaenda Mtibwa na hatimaye sasa yupo na Wekundu wa Msimbazi. Tuna mengi ambayo tumezungumza naye, bila kupoteza muda twende tukamsikie. Mwalimu, nini sasa kilikuondoa Namungo ukizingatia ulikuwa unafanya makubwa ukiwa na klabu hiyo ambayo ilipanda daraja?
Gisi unavyosema nilipanda na Namungo tukapanda ligi kuu, kisha tunapofika ligi kuu msimu wa kwanza tulifaa vizuri juu ilionekana tuliungana, tulikaa, tulikubali kama tuko wadogo 12 tutengeneze timu fulani. Wakati huo msimu ulipita na Mwenyezi Mungu alibariki tulipata mafanikio. Msimu mwingine unapokuja si mafanikio akaendelea juu ilionekana kama tunajitayarisha kwenda nje. Sasa hapo ndo kidogo tatu kaanza kuwa huko juu. Nikafanya ripoti, viongozi wakaniambia fanya ripoti. Nikafanya ripoti kama mwalimu wote ambaye anafanya ripoti, nikamwambia hii ripoti tunahitaji watejaji hawa na hawa na sehemu itakuwa hivi ni hivi, ikiwezekana tushirikiane juu kipengele cha usajili ni kipengele cha tekniki, kipengele cha fedha, kutumia fedha ni management. Ila wakati nilipokwenda nyumbani nikakuwa na mimi nakuwa napata mtandaoni, nafuata mtandaoni kama weti wamesajili fulani.
Tofauti na kile ambacho umekisema.
Ndio. Sasa hiyo hata sio tatizo, basi tofauti, wanaweza wakasajili, wanaweza kusema wakati mwingine hata viongozi wanaweza kusajili mchezaji mzuri, ila basi kama unajua kile kipengele ndio mwalimu anakisimamia, heshima basi kidogo ni ya kumfahamisha at least mwalimu, tumesajili fasi fulani, tumesajili mtu fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama washabiki wengine, napata tu mtandaoni kama naona kwenye na ni ripoti nilikuwa nimepana. Kwa hiyo najiuliza ripoti sasa wameniomba inakuwa ya nini? Kwa hiyo unaona kama ndo shida ikaanza kuwa tofauti ya mimi na uongozi hapo. Sasa ili kuzungumza kweli, kuambia kama hiki kitu kinafanywa sio kweli, wakati nyingine heshima mpatie mtu, wakati unampatia ile minimum ya heshima, basi kwa kama sina ndio kama kidogo mgawanyiko kwanza kwa kati ya uongozi na nani na mimi.
Baada ya kuondoka Namungo, mwalimu kajiunga na Mtibwa, lakini ukabwaga manyanga na kurudi nyumbani. Baadaye tukapata taarifa kwamba umerejea tena nchini na ukajiunga na Mtibwa. Ilikuwaje ukaamua tena kurudi?
Basi nikakwenda Mtibwa. Mtibwa nilifanya miezi miwili tu, sikukawia kule. Kule ndo nikakwenda juu, nilikuwa ningali mpya, ligi kidogo ilikuwa imesimama. Nikafanya kazi, lakini mazingira niliona ya kazi kwangu niona kama haikunifurahisha juu sio kama ni mazingira ya sehemu ya the way tunaishi, hapana. Watu ambao nilikuta pale tunafanya nao kazi, nikaona tu kuna ugumu utakuwa. Kwa hiyo nikasema nisiendelee na ugumu na timu yenyewe iko sehemu mbaya, nisiangushe zaidi, afadhali niipatie chance, niache mwingine aje juu. Nikaona kama mimi sitaweza, na ndio nikaamua nikaacha. Sasa nilikuwa nyumbani nikamwambia sitarudi tena, kwa hiyo wachukue wengine.
Baada hapo Mtibwa ikabaki kwenye ligi, lakini ukarudi tena.
Ndio. Aha. Bo, nilirudi juu wakati kuna vitu viongozi wa militi wa Mtibwa wakati niko nyumbani walitaka wajue sababu gani nimekataa kurudi. Nikaonesha ABCD na wenyewe wakafuatilia wakakuta kumbi kweli kuna vitu ambavyo vilikuwa vieleweki kwenye uongozi wa mpira. Uongozi wa mpira uko tofauti na uongozi wa kampuni. Kwa hiyo wenyewe havieleweki. Wakafuatilia, wakafanya hata audit. Kuna baadhi ya wengine ya viongozi pale walisimamishwa. Ndio sasa wakasema kumbi ukocha, kumbe alikuwa na shida, kumbe alikuwa na tatizo, kumbe ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Basi ikabidi waseme basi tunabidi tuanze tena msimu mwingine tutafute kocha. Na wakasema lakini priority basi tumchukue huyu juu kidogo, hakutoka na tatizo na nani, ila alitoka kwa matatizo ya baadhi ya watu fulani. Na hivi tumeona kosa lenyewe imepatikana, kasa basi kwa hiyo tumpatie chance yeye arudi tena. Sasa inga hapo hicho kipindi nilikuwa pia nazungumza na Simba.
Wakati huo.
Wakati huo nilikuwa nyumbani nilikuwa nazungumza na Simba. Hata wenyewe niliwaambia hata mnaniambia nataka kuja. Pia niko nazungumza na Simba, lakini ile unazungumza kuna kitu kinaendelea cha ni mazungumzo tu.
Endelea. Mazungumzo.
Basi na Mtibwa nikaendelea na nao ndio nilifanya karibu ya mwezi na nusu. Kwa Tunaendelea, wanaambia sisi tunajipanga, tutakutumia tiketi, tunajipanga. Na huku Simba wanaambia sawa, tunajipanga, tunafuatilia swala yako. Unajua vitu vya mpira vyetu havikamiliki. Kila ambaye kinakuja mapema ndo hauwezi kuwa na kitu ambacho unasema nitatumainia timu fulani, juu mwisho wa siku utajua kesho kesho kutoka timu vitu vya mpira vinabadilika. Lakini Mtibwa alikuwa anajua kabisa kama nilikuwa nazungumza nao. Mpaka dakika ya mwisho ikaonekana kama Mtibwa ndo anatuma tiketi. Basi baada ya mwezi mmoja karibu na nusu ndo akatuma tiketi, na wakati walituma tiketi, wakati nafika hapa ndo Simba nayo ikapata habari, kumbe alitoka sasa kule. Kumbe nimekuja, wakasema kumbe sasa tumalize. Nilikuwa sijasign contract ya Mtibwa. Ilikuwa walituma tiketi nije sasa ndo tumalizane vitu vya gani. Nafikiri wakati hiyo Simba ni kama ilikuwa wanapuuzia, wanasema tutafanya tu pole pole, tutaangalia muda wa kuna. Ndio kumbe alitoka. Kwa hiyo akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia bado huku nilikuja kunani kusign, nilikuwa sijasign ndio. Basi ndo akaniambia kumbe tuendeleshe kile ambacho tulikuwa tulizungumza. Nikaangalia na mimi kama binadamu ambaye mtu anafanya kazi unapima uzito kwanza huko na kutama, kasema basi acha niende huko.
Sawa. Lakini Mtibwa ndo alikutumia tiketi.
Ndio.
Uliwarudishia gharama zao.
Ndio tulizungumza nao, nikawaambia kama haina shida tutarudishia gharama zao.
Ukarudisha.
Ndio.
Na uka.
Nani sasa alikupa mchongo mpaka kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Nani alikupa mchongo hapo? Tueleze mwalimu.
Bo, kwanza nilikuwa nakutania na Juana na Gomez, mtu ambaye tulikuwa tulifanya naye kazi. Aliwahi kunishawishi akaniambia hapa tunahitaji msaidizi mwingine, unaweza kuwa uko tayari? Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo niliwahi kutuma CV kama na wengine tu waliwahi kutuma CV, siwazi kama ni peke yangu, kuna hata wengine waliwahi kutuma CV. Basi kidogo nikakuwa na CV ambaye kidogo na nguvu kwa ajili nilikuwa niko na hiyo license A, nilisoma Ujerumani, nishaiwa ligi ya Tanzania, nilipata mafanikio na Mtibwa na Namungo. Basi ikaonekana kama nichukuliwe mimi.
Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza, mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tunayo sehemu ya pili. Kikubwa ni wewe kusubscribe hapo chini, alafu na turn on notification kwa ajili ya kuendelea kupata uhondo wa mambo kemkem mazuri ambayo huwa tunakuandalia. Karibu katika sehemu ya pili, exclusive interview na Hitimana.